أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ويقول أيضا: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. صدق الله العلي العظيم. Maudhui yetu ya leo na mada yetu ya leo tumeipa jina linalosema Al-Imamu Al-Khomeini katika aya mbili ndani ya Qur'an. Al-Imamu Al-Khomeini katika aya mbili ndani ya Qur'an. Na aya hizo na kusudia aya za 36 mpaka 37 za Suratu Nur na aya 41 ya Suratul Hajj. Zinakwenda sambamba na munasaba huu tuliokuwa nao. Lakini kabla ya yote napenda nikumbushe kwamba tuko katika mwezi wa Dhulqaada, tuko katika mwezi wa mfungo pili, na Dhulqaada mfungo pili ndiyo mwezi wa kwanza katika ile miezi mitakatifu aliyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba miezi ni 12 katika kitabu cha Mungu. Hiyo 12 minne ni mitakatifu. Wa kwanza wao ni huu tuliokuwa nao Dhulqaada, mfungo pili. Wa pili ni Dhulhijja, mfungo tatu. Wa nne, wa tatu ni Muharram, mfungo nne, na mwezi wa nne wa mwisho ni Rajab. Mitatu iliyoongozana na mmoja ambao uko peke yake. Miezi hii minne ndiyo inayoitwa al-ashhurul hurum, miezi mitakatifu. Katika miezi hiyo mitakatifu mmoja wao ni huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulqaada, tukiwa kwenye 10 la pili la mwezi huo. Katika matukio muhimu yaliyotokea tutataja matukio takriban 6. Tukio la kwanza, mwezi mosi wa Dhulqaada amezaliwa Fatimatul Maasuma. Mwezi 6 wa Dhulqaada ilikuwa ni Sulhul Hudaybiyah. Mwezi 11 Dhulqaada ilikuwa ni wilada ya imamu wetu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi huu tuliokuwa nao na kwa siku na 14 Dhulqaada ilikuwa ni wafat au kifo cha al-Imam al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, ambapo hutuba yetu ya leo ya Aljumaa itaangaza kumzungumzia bwana mkubwa huyu. Kifo chake ilikuwa ni Dhulqaada 14 sawasawa na mwaka 1409 Hijiria, sawa na 3 Juni 1989. Tukio la tano ni tukio la dahwul ardh, kutandazwa ardhi lililotokea tarehe 25 au mwezi 25 tuliokuwa nao. Lakini tukio la mwisho ni shahada ya al-Imam Muhammad Taqi al-Jawad, imamu wetu wa tisa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ama kuhusu a'mal na fadhila za mwezi huu wa Dhulqaada au mwezi huu mtakatifu, moja ambalo ni kubwa na muhimu, mambo mema, mambo mazuri katika mwezi huu yanakuwa ni mudhaafa, yani anayetenda jambo jema ndani ya mwezi huu basi thawabu zake zinakuwa ni maradufu. Anayefunga katika mwezi huu siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, thawabu zake ni maradufu. Anayefunga siku za Ayyamul Bid, mwezi 13, 14 na 15, thawabu zake zinakuwa ni mara mbili katika mwezi huu. Lakini si hivyo tu, ni sunna ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada mfungo pili kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Aljumua na siku ya Jumamosi. Lakini mwisho kuna ibada ya kuswali rakaa 4 zinazoswaliwa siku ya Jumapili ndani ya mwezi huu wa Rajab. Zina fadhila nyingi, zina fadhila kubwa. Baada ya utangulizi huo, naomba sasa tumuangalie Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini, bwana mkubwa huyu na mwana wa chuoni huyu na mwana twarika huyu na mwana irfani huyu ambaye tunakumbuka kifo chake. Bwana mkubwa huyu, nataka niseme ya kwamba anakwenda sambamba na hizi aya mbili nilizozisema. Aya ya kwanza ni Nur 36 mpaka 37. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, kuna baadhi ya majumba Mungu ametoa maelekezo na ametoa amri katika majumba hayo yaenziwe, yakumbukwe, yasisahauliwe. Na katika majumba hayo watu wanaoishi humo wanamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hapa ndio ninapopataka. Nyumba hizo zinaishi watu ambao hawana habari na biashara, wala hawana habari na kuuza, wala hawana habari na harakati za kutafuta dunia. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kinachowashughulisha wao ni Mungu, kinachowasumbua wao ni Mungu, kinachowafanya wawe busy 24 hours ni Mungu.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kazi yao ni Mungu, kazi yao ni kusimamia mambo ya Mungu, kazi yao ni kusimamia waja wa Mungu, kazi yao ni kuwaelekeza watu wa Mungu an dhikrillah. Alafu wa iqami sala, katika mambo waliyokuwa nayo ni watu wa kusimamisha swala na kutoa zaka. Yote wanayafanya yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Yote wanayoyafanya ni kwa sababu ya siku ya Kiyama, ni kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, ambaye tunakumbuka masiku haya tuliyokuwa nayo kifo chake, naamini mimi na nyinyi ya kwamba ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli aliwapa taufik na aliwapa baraka ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote na wakati wote. Ukimsoma mheshimiwa huyu kuanzia mwenendo wake yeye mwenyewe binafsi, kuhusu muamala wake, kuhusu taratibu zake, utagundua ya kwamba ni mtu aliyekuwa halimshughulishi lolote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sintosahau utulivu aliyokuwa nao, sintosahau ukimya aliyokuwa nao. Ni ukimya ule ule wa maimamu, ni ukimya ule ule uliokuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An-nutqu zainun was-sukutu salama fa idha nataqta fala takum mikthara. Shairi anasema kutamka, kuongea ni kitu kizuri, lakini wasukutu salama, na kunyamaza kimya ni salama, ni amani. Tendo la mtu kunyamaza kimya ni ishara njema, lakini kama hakuna budi kutamka, fala takum mikthara, basi zungumza kidogo, usiwe ni mtu tharthar, ni mtu unayezungumza muda wote kuchekesha watu, kufurahisha watu. Ruhullah Al-Khomeini Al-Azim, mwana wa chuoni huyu mkubwa, alikuwa ni misdaq ya maneno haya, ambapo ndiyo sira ya Mtume na aima alayhimussalam. Hawazungumzi isipokuwa pale panapohitajia kuzungumza, hawasemi isipokuwa pale panapohitajia kusemwa. Lakini bwana mkubwa huyu, naomba mkasome ibadatuhu au ibadatihi, naomba mkasome ibada zake. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Muda wake wote ulikuwa ni wa Mungu. Katika ibada zake mwenyewe Al-Musawiyu Al-Khomeini, katika ibada zake na utu uzima ule aliyokuwa nao, alikuwa akisoma kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 10 ajza'in min al-Qur'an al-Karim, juzuu 10 za Qur'an. Kwa hivyo alikuwa akihitimisha Khomeini kila siku tatu akihitimisha Qur'an. Katika ibada za bwana mkubwa huyo, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Katika ibada zake bwana mkubwa huyu ameishi Najaful Ashraf, Iraki, kama sintosahau miaka isiyopungua 40. Miaka hiyo yote alikuwa akimzuru Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin Imami al-Mashariqi wal Magharib, Asadillahi al-Ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alikuwa akimzuru bwana mkubwa huyu kwa ziyaratul jamia al-kabira iliyopokewa kutoka kwa imamu wetu wa 11 al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ziyaratul jamia al-kabira, wama adraka ma hiya ziyaratul jamia al-kabira, ziara muhimu na nzito inayotisha, maneno makubwa, maneno mazito na ndefu. Assalamu alaikum ya ahla baiti nubuwa wa mawdhi'a ar-risala wa mukhtalafa al-malaika wa mahbita al-wahyi wa ma'dina ar-rahma wa khuzana al-ilmi wa muntaha al-hilmi wa usul al-karami wa qadata al-umami wa awliya an-ni'ami wa anasir al-abrar wa da'aim al-akhyar. Mswalini Mtume Muhammad. Ni ziara ndefu, ukifungua Mafatihul Jinani sio fupi, lakini Khomeini al-Azim alikuwa akiisoma hii ziara kwa utulivu, kwa kuhudhurisha maana yake. Anamzuru Ali huku akiwa akili yake ameituliza, yuko hadhir. Na Saddamu Husaini alayhi la'ainullah, muuaji wa maulama, muuaji wa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, alipopiga marufuku watu kulizuru kaburi la Ali, Al-Imamu Al-Khomeini alikuwa anasimama kwenye dirisha la nyumba yake, dirisha linaloelekea kwenye marqad, kwenye kaburi la Ali, kila siku ya Mungu akimzuru Amiri al-Mu'minina kwa ziyaratul Jamia al-Kabira. Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Hakika Khomeini ni watu aya hii inakwenda nao sambamba, hawakushughulishwa katika maisha yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sintosahau mambo mawili, niondoke nende mbele. Mambo yake ni mengi bwana mkubwa huyu. Sintosahau wakati yuko Ufaransa anazungumza na vyombo vya habari vimeletwa vya kimataifa, vyombo vikubwa duniani, CNN ya wenyewe wenye dunia, BBC ya watu wanaojua kuliko mwingine yoyote. Vyombo vya watu hivyo wenye dunia yao vimekusanyika kwa pesa nyingi, vimekuja kumsikiliza Khomeini. Mwadhini anaadhini, unafika muda wa swala, hayya ala sala, hayya ala alfalah. Khomeini hakuaga wala hakutoa habari, alinyanyuka virago vyake anaelekea kwenye kuswali. Mswaleni Mtume Muhammad. Walioandaa konferensi ile ya habari wanamwambia Imam Saidina, tumetoa pesa nyingi kuwaita hao wazungu, tumetoa pesa kuondoka hivi ni hatari. Wala hakuwajibu, amekwenda kutekeleza swala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala ina muda wake maalum, na swala yenye athar inayoweza kumbadilisha mwanadamu, inayoweza kumkataza maasi na madhambi ni as-salatu fi awwali alwaqti, ni kuswali mwanzo wa wakati. Lakini mwisho na wala si mwisho, bwana mkubwa huyu anasafiri, anatoka Ufaransa rahimahullah, anakuja Teherani. Hali ni mbaya, imechafuka katika nchi ya Iran. Anytime ndege inaweza kutunguliwa. Maaskari bado wako na shaha kwa mdomo, wako na Khomeini na mapinduzi. Khomeini bi abi wa ummi, ndani ya ndege vitu viwili vimetokea. Kitu cha kwanza, amepata usingizi, alilala.
Haitaki salawatu hiyo Wazaramu. Wewe unapojua simba ataingia pale, baada ya masaa mawili unalala. Khomeini alipata usingizi, na ulipofika muda wa salatu laili saa 10 katika maisha yake, saa 10 alinyanyuka na akaswali salatu laili. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kuna watu hakuna kinachowashughulisha ni Mungu. Lakini la pili, aya hii ya Hajj 41, Mungu anasemaje? Alladhina, wale watu ambao tunapowapa nguvu hapa duniani, tunapowapa uwezo wa kutawala, wanachokifanya ni nini? Wanasimamisha swala, wanatoa zaka, wanaamrisha mema, wanakataza maovu, na mwisho mwema ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu ssalah wa atawu zaka wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Khomeini al-Azim, aya hii inamhusu. Haji 41. Adala, uadilifu wa ajabu waliokuwa nao na nguvu walizompa Mwenyezi Mungu walizokuwa nazo, lakini uadilifu, huruma, muono mpana wa Uislamu waliokuwa nao ni wa kupindukia. Immakkannahum fil ardi aqamu ssalah wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Hapa kuna mengi ya kusemwa, lakini naomba nigusie mawili matatu. Khomeini ana nguvu, ana uwezo, lakini akaonyesha kwamba matakwa yake ni kuwatumikia wanadamu. La kwanza akaanza kutangaza nusratul mustadhafin, kuwanusuru wanyonge, kuwaunga mkono wanyonge. Ni nchi gani ya Kiafrika inyanyue mkono iseme haikufaidika na mafuta ya Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya? Ni nchi gani ya Kiafrika inyanyue kidole iseme haidaiwi na Khomeini al-Azim rahimahullah? Nusratul mustadhafin. Mungu anasema watu wa Mungu wanapotawala wanasimamisha swala, wanatoa zaka, wanasaidia watu. Naomba niwarudishe kwenye miaka ya nyuma, miaka ya 90, katika sehemu iliyoathirika yenye wajane wengi, yenye mayatima, hakuna kama ardhi ya Palestine. Sehemu yenye wajane wengi, mayatima wengi, wasiojiweza wengi, hakuna kama vile ardhi ya Palestine. Khomeini mashruu yake kwa kuwa ni nusratul mustadhafin, ni kuwanusuru wanyonge, sio aliwakumbatia tu wa Palestina kama tulivyowakumbatia sisi wa Tanzania, mpaka iko mitaa mpaka leo inaitwa Palestina. Hapa Dar es Salaam tunayo mitaa mpaka leo inaitwa Palestina. Why? Kwa sababu mashruu, project, mikakati na utendaji wa Mwalimu Nyerere kipindi hicho ilikuwa ni kuwakumbatia wanyonge, ni nusratul mustadhafin. Tukawakaribisha Wapalestina hapa Tanzania, wakawa wanaishi kwa raha na amani, hakuna anayewagusa, kwa sababu Mwalimu msimamo wake ni kuwanusuru wanyonge.
Ndio ulikuwa msimamo wa Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Akawakaribisha Wafalestina kwa nguvu kubwa. Lakini nikuambie, katika nyumba za wajane wa Palestina na mayatima, kila mwisho wa mwezi ofisi ya Khomeini ilikuwa ikitoa dola 50 kwa kila nyumba ya Palestina. Hilo jambo la kwanza kubwa. Tabani, msaada huo ulikuwa hauangalii Msuni Mpalestina, haumwangalii Mshia Mpalestina, haumwangalii Mkristo Mpalestina. Palestina wapo Wakristo, wapo Masuni ambao ni wengi, Mashia ni adadul asabi, Mashia ni wachache mno. Lakini dola ya 50 ya ofisi ya Khomeini ilikuwa ikiingia kwenye nyumba ya kila mnyonge, yatima na mjane. Why? Kwa sababu Khomeini mashruu yake, fikra zake ni kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Lakini hatutomsahau Khomeini kuwakumbusha Waislamu duniani waliojisahau kwamba kuna kitu kinachoitwa kibla cha Waislamu, kuna kitu kinachoitwa Masjidul Aqsa, kuna kitu ambacho Waislamu kabla ya kuelekea Makka kwa ajili ya ibada walikuwa wakielekea Masjidul Aqsa iliyoko Palestine. Khomeini pekee ndiyo aliyewakumbusha watu, akawaambia Waislamu, msisahau kibla chenu cha kwanza, msiusahau msikiti wenu, msipasahau mahala ambapo Mtume ndiyo amefanya msafara wake wa Isra na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Khomeini ndiyo aliyepambana duniani kutangaza ya kwamba umoja wa Waislamu, umoja wa Masuni, umoja wa Mashia, umoja wa watu wote wanaotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni katika arkanu din al-azim.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa ibara nyingine nzuri na kubwa, Khomeini katika itikadi yake anaamini umoja kati ya Waislamu Masuni na Mashia ni katika nguzo kubwa za Uislamu, na akatoa fatwa kwenye vitabu vyake vya fiqhi ikiwemo Tahrirul Wasila, masala ya kifiqhi yaliyoendana na msingi huo mkubwa aliyokuwa anauamini yeye. Umoja wa Uislamu ni moja ya nguzo kubwa za Uislamu. Na mwisho, na wala si mwisho, naamini vita alivyokumbana navyo Khomeini na vikwazo alivyopambana navyo Khomeini na anaendelea kupambana navyo ni kwa sababu ya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, kung'ang'ania kwake kwamba Masuni na Mashia ni ndugu wote na ni Waislamu. Hili jambo la kwanza. Lakini la pili, kung'ang'ania kwake kwamba Wakristo, Masuni, wasiokuwa na dini, hawa wote ni ndugu zetu. La mwisho, wanadamu wote wana uhuru, wana haki ya kuishi kwa uhuru pasi na kuingiliwa ni kidudu mtu chochote vyovyote kitakavyokuwa. Haya yamemsababishia Khomeini vita vikubwa zilizotumiwa silaha za sumu. Haya yamemsababishia Khomeini kuwa na vikwazo mpaka siku ya leo. Hakuna anachokitaka Ni umoja wa Waislamu. Hakuna anachokitaka, hawa watu wote ni ndugu, waishi vizuri. Mungu, fasalamun alaihi, amani iwe juu ya Khomeini, yauma wulida, siku aliyozaliwa, wa yauma yamutu, amani iwe kwa Khomeini siku aliyokufa akasindikizwa ni mamilioni ya watu, wa yauma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa akiwa hai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.